Asante sana mtazamaji, ndiyo kauli yake Geoffrey Nyongesa na Nancy Ambia ambao wamekuwa ndio wageni wangu wa siku na wameweza kutufaa na mjadala huu na kauli zao na vilevile kuweza kutoa mfano ya kile ambacho wanakipitia kama wazazi ndani ya familia zilizo na mzazi mmoja ama wakitekeleza malezi ya mzazi mmoja ndani ya jamii. Na kufikia sasa naona kwamba tumeweza kufanikisha mjadala huu wetu wa siku kwa kuweza kutaja sababu, kuweza kutoa aina za malezi kama haya ambayo tumeweza kuwa tukiyazungumzia, tukazungumzia changamoto zinazowakabili akina mama wasio na waume, na vile vile tukaweza kuona athari za familia hizi ama malezi haya kwa watoto ndani ya shule na katika jamii. Tukaweza kuona wengine huenda wanaathirika kisaikolojia, wengine huenda wanajipata pabaya ama kujipata vile vile mitaani kwa sababu moja ama nyingine, na vile vile mwishowe tukaweza kuzungumzia faida za kuwepo na mzazi mmoja ndani ya malezi. Kwa hivyo tumesema kwamba ndani ya kila jambo hakukosi faida na hakukosi athari zake, na natumai kwamba